Mambo live, mambo live rada. Hey, kwani kumewaka aje? Na sina mambo, sina mambo.
Mic iko ready, eh?
Ehe, kuingia tu.
Kuingia tukiua, sio? Once
Washa, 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 wait.
Mic iko on msee. Yeah.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Inakuwaje?
Sijui mbona inaandika ina dragingi. Tena tu ai. How come tumevaa blue na white? Tena. Ai, ai. So hapo hebu sikie kama ina nini. Ai, hii kitu kama clear. Woza woza.
Aha, inakuwaje?
Iko sawa?
Kabisa kabisa. Ah, sisikii kitu msee.
Wazi Ujisikii?
Eh, sijisikii.
Ah, shit, shit. Ah.
Mic yangu haina sauti.
Haina sauti complete. Huwezi sikia nini hapo. Saizi. Sai.
Yeah, saa iko sawa, iko sawa.
Eh.
Kaende, kaende.
Ni sawa. Nilikuwa nimeweka hii zero juu ya nini? Sikuwa na hiyo echo. Je, rada rada.
Fiti fiti.
Kwenda tunakaaje?
Eh, nje ni kumoto msee.
Jua inakaa imewaka.
Wow.
Maana hiyo jua lazima iko 50 something.
Eh, iko 42 msee.
Imewaka.
Eh, nje hakuna msee anatembea manze.
Huko kuna tunatembea kama wanyama huko nje.
Eh, nje hakuna msee anatembea. Hata hakuna shughuli inaendelea.
Hiyo jua.
Wewe kama unatembea nje, you need to work hard. Msee tu ana cruise na magari zao kwa Uber, si metro.
By the way.
But si life.
So, hata wase wa nje saizi ni yeye kazi fanyeni usiku sasa.
Yeah, I think from 10 to 3:30.
Hiyo jua. Oh, 10 to 3:30, eh?
Sahi outdoor activities suspended.
Aya, iko sawa, iko sawa. Jumaa kuna wasi unapatanga nje. Kwanza hebu niambie construction. Hiyo mtamdedi.
Ni noma, ni noma.
Ah.
Kitu wasee hawajui ni kwamba hii humidity ndio mbaya. Hata usiku humidity, nikibonga, nilikuwa training fulani ya first aid. So instructor alikuwa anatuambia most of the cases zimekuwa reported during summer za wasee kusuffer from heat stress. Majority zinatokana zinakuwaga usiku kutokana na humidity.
Aya, usiku hata si kama mchana.
Yeah, si mchana, usiku.
The humidity.
So humidity ni mbaya.
Yes. So lakini kama huku vile kuko hivi, so that means hakunanga malaria. Huwezi pata malaria.
Hakuna.
Hakuna, at least.
Yeah.
Juu sasa tena ukianza kusema nasikia joto tena, zaidi ya hii joto niko huku. But saa zingine kama jana usiku nilitoka tu hivi, dakika 2.
Na hata ukizima AC hapa utaona tu imeanza kuform kwa floor.
Kila kitu inakuwa ni wet. Inaanza kuwa na unyevu unyevu.
Yeah.
But then hapo hiyo ni mbaya. Lakini watu inabidi tuna survive.
Bana.
Msee umechikia story huyu boy mwenye tena amemadwa na makarao.
Nimeicheki, though siku open up into details, niliona ilikuwa ni Kikuyu.
Hata nini, hata ndio nimerealize ilikuwa standard pia wameiweka.
Yeah, so what happened?
Man. Man, man, wanasema alikuwa Thika highway.
Beaten? Okay.
Akapiga turn mbaya.
Okay.
Makarao akamdandia. So wakaanza kumtisha za macho, I think akaona kitu akambeba. Wakampeleka Muthaiga police station.
Okay.
Wakamfanyia take wrong turn 10 kitafuta 10K tukuachilia. Hapo in between wakaanza kumpiga. Alafu ati wanampiga na fimbo kwa tumbo sasa. So juu tukikugonga huku unajua utaonekana umepigwa. Ndio sasa wakaopt kumpiga kwa tumbo na fimbo.
Yeah, makarau waga na hiyo vako, wako na hiyo training. Akikupiga, anakupiga place haiwezi show.
Ah.
Haiwezi show hizo signs, unajua.
Ati nini umepigwa?
But unajua kama wewe ni sawa, yeah, ukipiga msee tumbo itaonyesha, but now hiyo extent ya kumpiga tumbo mpaka adedi of course means the injury is fatal. So of course akifanyiwa postmortem wanaweza cheki alikuwa hit na something blunt.
It's too much. Wanasema ni
Sasa shida ni makarao wameona vitu kama hizo wakifanya, they always get away with them. Unajua?
Sasa hiyo ndio shida actually.
So to them it's nothing, but still human life manze ni important, whereby Kenya sasa imekuwa meaningless.
Ah, ni ngori.
Wasee wanaangushwa, the people who are supposed to protect them at the hands of the people wenye wanafaa kuwa protect, unacheki.
Yeah.
Then the same people, they go unpunished.
So kesho watarudia. Itakuwa like
Hata mwaka ni mwaka pia Central ilikuwa.
Yeah, Central.
Tena hii imefanyika.
Yeah.
Tena kuna ingine nilikuwa nimeona kwa case files huko Kakamega pia. Hai. So
Ni mingi vile tu zingine hazikujangi kwa Attention ya media.
na kuna zingine hazipati hiyo nini ya media.
So many things have happened at the hands of police.
So saizi baba hata hawezi kuliko makarao.
Exactly.
So ukiona makarao hata wanapiga patrol usiku, acha ni haiwezi, hii inakuwa ni mbaya, acha nipite kitu.
So hata ukitembea exactly. Heri uingie chocho upatane na madhegi hapo kuliko
Yeah. Ila niko ndio itenje. Sina itu ingine.
makarau kwanza watakutoanisha, watakupiga, unaona.
Ma, hebu niambie. Lakini na mbona hii violence yote?
I think kuna tu a lot of things tukianza kuangalia moja kwa moja. Kitu ya kwanza analipa vibaya, unacheki. So hiyo ina contribute to
Kwani starting inakuwa ni how much? Tumekurecruit karao uko 22 years.
sijui
Si kitu uanziwi na 30, 40 huko.
sidhani kama inafika 30. Yeah, so
Shit. So kuna hiyo frustration.
yeah, alafu pia ni kama culture, ni kitu wanapatanga kwa service ama kwa police force. Tusiite service cause hakuna service, wanatumia a lot of force.
Ya hiyo si service.
So hiyo culture, unajua the way we do things here, ukipata na wasee piga, tumewitness vitu mingi sana, wanaenda anapata wasee wanacheza pool table na round hapo mnapiga ka wezi, unaona.
By the hey man.
So wewe ukiingia utaingia tuna hiyo mentality ya hivi ndo tuna handle things.
Oh, kwanza unasikia raia. Ukishika raia. By the way wanaitanga raia.
Wanaingia na hizo form. By the way, nakumbuka when devolution ilikam, Governor Mutua, Alfred Mutua ndio alikuwa first governor of Machakos. So kuna hiyo image inakuanga ya Kanju. They are rough, wana PR nini nini. So alijaribu kuibreak sana by hiring graduates. Yeah, ukiangalia most of wasee wa county inspectorate wenye wako kwa positions sahii, tuliingia na wao, majority ni graduates, wana masters degree, wanalipwa fiti.
So at least aliweka kuna kanini.
Yeah, so alikuwa anataka wa break hiyo cycle ya brutality, hiyo kurough watu and everything, and ilisaidia.
Yeah.
Nikupigia story pia vile at times nilikuwa napata hiyo opportunity ya kulead operations and nilikuwa na decisions zingine tough mpaka to some point wasee wanaanza kuona kae ni mtiaji, but we ni mtiaji in the sense that unakataa mwananchi akinyanyaswa, unaona. Tunaenda kwa mjei,
Oh, so pia wao wako ile hivi sisi but watu wafanyangi tunafaa kumbeba.
tunaenda kwa mjei, tunaokota mtu wa mkono, alafu nataka kumtoanisha. Kama mimi ndo in charge nasema zi haiwezi, na mse aachiliwe, nitaface mdosi nimwambie zi hatukupata mwenye site, ni mtu wa mkono ameachiliwa, but wao hataki hivyo, wanataka lazima atoke kitu, lazima atoke kitu mse,
Enyewe mimi si huyu msee ni msee wa mkono. So ni kutuanisha kila
so hiyo ni kitu inafaa kuanza kwa recruitment though. Recruitment, I believe wana recruit young people, so young people wenye wana join force wanafaa kuwa tumeona hizi vitu wase wana go through at the hands of police, so we can change, we can bring the change, unaona.
Yeah, we can change this one. Tunafaa kufa service si nini.
Mnaenda na kuna makarao wazuri pia yeah, wengine pia wana deal na wasee vizuri.
By the way, ndio kitu ingine pia kuna makarao wanakuanga fiti.
Yeah, at least una feel, yeah, that guy, inaitwa customer service, alini offer the best service, unaona. Yeah, but majority ni wale wabaya, alafu pia wanakuwa covered na wadosi wao.
Yeah. Juu man,
Yeah, so hiyo ndo maana hizi vitu haziishi.
juu man, juu hiyo ni man 19.
Nimecheki pia kwa tulipiga story ya jaywalking few episode imepita hapo, napata msee, okay, yeah.
Yeah. Yeah. By the way, nilicheki kitu cha jaywalking. Nilikuwa nasikianga hivyo.
Iko under kwa sheria hata huku, hata Qatar iko kuna jaywalking.
Aya.
Yeah, polisi anaweza kushika kwa kuvuka barabara mahali hakuna pedestrian crossing ama footbridge.
Kuna nini ya cross?
Yeah.
Oh, aha.
So wewe ukiponea ni sawa, lakini ukipatikana unaweza shikwa.
Shit.
So nimecheki mtaa jana msee, I think hata umenisukumia hiyo story pia imecirculate sana kwa social media. Alicross mahali hakuna pedestrian crossing. I think kulikuwa na pedestrian crossing footbridge, eh? Few meters from mahali alikuwa. So vile alicross akafika the other side, akaona makarau wanamnyemelea wamshike. So yeye akaamua
Arudi tena.
kurudi. So hii kurudi, cause anarudi akikimbia asishikwe, inaweka life yake at risk.
By the way.
Cause aangalii mind yake iko kuna msee ananikimbiza, aangalii zile ya oncoming traffic.
Ndio msee asinifikie, shit.
So vitu kama hizo msee ako ana risk life juu hataki kushikwa na karau, juu anajua akishikwa vitu za hazitapoa, utatoanishwa, unaweza enda ndani, na ukienda ndani unaweza kosa kushtakiwa na ile kosa uliletwa nayo, unacheki.
Ukamistaki late kidogo. Kwa sababu tumepata hadi na bangi.
So vitu kama hizo ndo zinafanya wasee wasifeel safe kabisa na makarau, na ndio unaona pia wao wakipata chance ya kupiga karau wanamlima deadly.
By the way, na hata ukicheki ati karao ameshika basi, mnaenda home ama mnaenda job?
Yeah,
Shika sana sema shuka bana, usikuje tuharibia siku sai.
exactly.
Karao shuka hata nini.
Yeah, ni nuksi, bad energy.
Juu by the way, unajua hata nikichekiwa vida, hata sikufikiria story ya huyu msee venye anarudi. So mimi nichikia ameenda tena amerudi hapa. By the way, juu unajua normal ukivuka barabara una calculating ile speed nitakuwa nimevuka, lakini saa hizi nahepa kwa huyu karao.
Yeah. Unahepa. And ni mbaya, hamfai kukimbiza msee place kama hizo.
Ah, but hata kushikwa better.
Juu anaweza gongwa na gari eh. Unajua kugongwa na gari pia hiyo gari inaweza, kuna vile inaweza dere anaweza apply emergency brakes hapo. Iroll, unaona?
Pata imekos inaweza kukuumiza hata watu wengine, madamage hapo properties na nini.
So ina end up to cause more damage. Exactly. Yeah.
But I think ni fiti wa implement hiyo kitu, hakuna kuvuka. But pia weke hizi maguards kwa barabara. Kama hiyo barabara ilikuwa ni kubwa sana kuvuka.
Yeah. Ni kubwa, yeah.
Jiko na lane tatu na line tatu.
Cause iko na line tatu kwenda hivi, line tatu kurudi hivyo, so hizo ni six lanes na hapo katikati kuna hiyo hard shoulder.
Yeah. Hard shoulder ni haka kanini hapo hivi.
Hii ya katikati yenye lazima sometimes inaweza kuwa protrude like imeinuka, at times inaweza tu kuwa raised kiasi.
Sababu niambie hizo line zote alafu gongo. So badala hata kuweka hiyo barrier hapa katikati.
Basi tulibonga hiyo siku tukasema shida yao unaona kama huku kila mahali polisi hawataki, I mean gava haitaki wasee wapitie, wanaweka ako ka fence kanarushana hivi ka metallic fence, so unapata wasee hawezi vuka hapo eh.
Huwezi ukavuka.
But sasa mtaa hiyo fence ikiwekwa, kuna msee ameona scrap metal.
Anangoja jioni.
Yeah, anangoja jioni.
Jioni hata mtu mnakaa naye rada ni msile. Msile kwa wapi yuko unit na hizi vitu.
Yeah.
Ni by the way ni nini?
So that's again another challenge.
Hiyo ndio issue. I think wanafaa kuwekewa kama ile ya Uhuru ya ukishika ukiuza chuma za reli utafungwa maisha.
Yeah.
Pia tukishika na hizi chuma za green ama tukishika na hizi dustbin zetu, tunakufunga.
Punishment iko heavy.
Yeah, punishment iko hivyo, sio wata fall in place. Juu pia mimi mwenye hata kama chokora ndo anaiba hizi vitu, mimi mwenye nauziwa sitabuy. Itakuwa like hii ikapatikana kwa yadi yangu ni shida.
Yeah.
So ni ngori.
Noma. True.
But then speaking of nani, Msilia, ulicheki akiokoa Maddox?
Msilia oh, nani?
Yeah.
Huu beshe
Katibu mkuu wa mazingira. Hiyo.
anaitanga hiyo Kiswahili ni mingi, katibu mkuu wa ushirikishi na sijui nini katika gatuzi ya Nairobi.
Mazingira. Oh, siku hizi imekuwa complicated. Katika
Gatuzi ya Nairobi County.
ugatuzi, hiyo ni county.
Yeah. Yeah.
By the way, Kiswahili nayo. Yaani cheki akiwa kwa Maddox hapo. Lakini Maddox anakaa amekula mavitu. Juu unajua hii si bangi peke yake, si bangi, si mafegi, jaba.
Yeah.
Kuna kitu kingine anatumia different.
Yeah, wasee umix vitu msee. Wasee umix vitu sana. But ni high time wasee waanze. Unaweza choose kitu moja. Unaona, kama ni tei ustick kwa tei, kama ni fegi ustick kwa fegi, kama ni kishash.
By the way, uko fake. Ukichukua hata tuseme mix jaba, tei, mafegi na kishash, hapo ni sawa, hizo zinaendanisha vizuri. Lakini sasa ukianza kwa vitu zingine za kujidunga na kusneeze.
Mimi nakumbuka enzi niko mtaa napiga starehe vizuri. I think starehe yangu tu ilikuwa tu jaba na tei.
Ndio.
Yeah.
Hapo basi.
Na kabla nianze tei, Nitaanza tu jaba na maji. Tei ni ya huko well late 'cause of course lazima utatafuta jinsi ya kulala, so lazima ukate. Unaona?
Lazima ukate ndio ulale.
But tuko hapa na vijana tunakatakata kidogo, unaona anavuka barabara, wameenda kuiva kidogo, anakuja wanaweka kitu kidogo, ako kwa fegi, ako kwa tei, mara unashindwa hiyo kichwa.
Una mix vitu mingi sana.
Una mix.
Nishaicheki wengine
Alafu pia hizi stuff zote wana mix zinawadharau sana. Juu ya nini? Hawajadish poa.
Anakudishi, by the way, is very important.
Huyu msee hajakula fiti, alafu ameekelea hizo vitu kwa mwili. Naona ushaona msee klabu anatapika, watu wanaanza kuulizana, alikuwa amekula nini?
By the way, alikuwa amekula nini? Juu by the way unasikia hajadishi.
Anatapika form, alafu vitu umeweka kwa system hatari sana.
Hajadishi aje alafu nini hizi vitu zote.
So
By the way, tushaikuwa place tumekaa nikacheki mabuyu amekata na kakitu ka red, ka pink. Ai, nikadai zi. Zi, mimi sikulagi hizi vitu. Zi, zi, kitu. Juu unacheki venye kamekatwa na nikapisa keti tu. Hapa kaingia tu kwa system. Kaambia zi.
Unajua hiyo tu inakuwa absorb direct kwa system.
Inaingia tu direct.
Inaingia kwa system direct.
Sasa cheki, alafu umekula hizi vitu zote, tu unaweka kadawa Chavez. Mimi ndio uliza mtu,
Ile Chavez ya kienyeji sasa, ile ya Mugish.
Na hii kitu hamfai kumeza mate. Juu ukimeza mate utahara. So namuuliza, hufai kumeza hiyo mate na hii kitu si mix na jaba. Utaiseparate aje hapa na iko hapa?
Acha tu.
Ambia, hizi mavitu. So Maddox ni kwa cheki venye ana react hapo naona amenyamaza.
Noma.
Nikaona, boy. Man, sasa na if mmekuja mmeniokoa, si ndio? Mmenipeleka rehab. Sasa hii mimi nadai mnipeleke rehab ama ni nyinyi mnataka kuniokoa? How sure are we that hatarudia? Juu si amecome out akasema ni aje imeniendea mbaya and I think hii si ni fit. Kama msanii anaweza niokolea, niokoleeni. No, I cry for help, nimesema mnipeleke. Lakini every time si kama huyo alikuwa msanii yetu tumpeleke rehab. Mtanipeleka rehab nitarudi tena.
Hiyo ni first step kumtoa kwa street. So at that moment ako desperate, haezi make decision, anataka tu ku get out of the streets. So anaweza kuwa bila many options. Then sasa akienda pale aanze kupata energy, kujielewa, sasa ndo anaweza
Na kudishi. Juu by the way,
anaweza, ndo unasikianga wengine tu anaenda anatoka.
Also inafaa ikuwe hatukupeleki rehab immediately. Kwanza tukutoe kwa street.
Sasa kutoka kwa streets, shida ni utatoka kwa streets upelekwe wapi?
Kuwa mdishi. Tuseme tukutafutie mahali. Tutafutie tu mahali.
No, unajua mahali anapelekwa kama rehab ama hizo centers iko like taken care of kila kitu.
Kila kitu.
People are afraid of responsibility juu kumtoa pale, huwezi mtoa pale ukamshikie keja, 'cause now that means whatever like, yeah, the basics ni wewe.
Tena ni wewe. Alafu kumpeleka rehab seme na kumpeleka kwa keja, expenses ni tofauti.
Naona?
Hapa tunaweza enda ni 20K admission na kila kitu.
Yeah, ni tofauti.
Lakini sasa hapa tuanze, sasa atakuwa anapika na tafute gas.
Yeah, gas nini nini.
Atakuwa analala, tafute mattress, lakini pale kila kitu iko included.
Alafu pia pale keja hayuko controlled, so kesho ataamka so aanze kuuza tu hizo vitu hapo polepole.
Atakula tu mavitu, pita na gas.
So pale rehab at least ataingia hapo, atakuwa controlled, atakuwa under watch, so even by the time akuja kujisikia tena anaweza step out.
Na kudetox pole pole.
Yeah, takuwa ame like akona hiyo time ya kufikiria.
But then I kunotice, na siku hizi nimeanza kuwa msafi na nini.
Yeah, but nimeona wasanii wengi sana pia wameingia hiyo lane, sijui rada waga gani, ni fame. Unajua fame inakujanga na hizo vitu zote, unapata ile instant fame pia inakuchanganya, unaona?
Ama ni do. So na nini ama tena expectations. Mnaniweka na pressure sana. Nimetoa ngoma imehit, haimaanishi niko na do. So kila saa mkiniona, kuna mahali mmeniweka, unaona.
Sasa ufai, yeah.
Alafu sasa imeniingia kwa akili pia.
No, that's the thing. Ufai kulive according to people's expectations. Kuwa wewe, kuwa wewe. End of the day, whether you do things right, you do things wrong, people will talk. So do things your way.
But mtu asikutie pressure.
Yenye ukiangalia hivi, I'm not hurting my pocket. Unajua?
Sijistrain sana, sikopi ati ndio ni sustain lifestyle.
Ukitoka show, panda mat.
Panda nduthi, ingia mtaa, but si lazima uingie cab.
Sasa misa msanii ngoma yenyu ndio inasema tuko nayo kwa mat.
Zizi, hakuna kitu kama hiyo. Wewe ndo unajua vile hiyo ngoma inalipa. Maybe ijalipa vile wasa wanatarajia. Najua inachezwa tu, lakini si unasikia tu pia hizo media houses kuplay ngoma yako, labda lazima watoboke.
Inachezwa tu kwa redio na nini. Hakuna do inaingiza.
Ndio maana siku hizi wasa wanacheza na YouTube nini nini, cause yeah, it's not easy.
Oh, hizi madini zingine. YouTube.
Ndio ulisikia Red alisema nini, local ndio enemy, foreign ndio kila kitu.
Oh, na kidogo tayari.
So radio stations wanacheza tu ngoma za away, za TZ, nini nini, za Nigeria.
Za nje tu. Nigeria hapo.
So local inakuwa ni enemy. So mna expect ngoma za huyu msanii zinachezwa, hazichezwi, so hapati any.
Hazichezwi hata.
Yeah, so
By the way, Joju.
na hizi performance wanatokea zingine wanalipwa tu na bia.
Unajua
Unaitwa klabu perform na unapewa mizinga tu hapo na 200 ya rabe ya fare, I mean.
unajua hii. By the way, unapata unajua na club inakuwa imeweka tuta by the way wanafaa kuwa kilipa fiti juu unakuwa mmewekewa mzinga na food. Mkuja kuperform.
Yeah, na appearance pia inafaa, cause wasa akisikia fulani ataenda pale wataflock wakamuone.
Lakini sasa na do inafaa kuwa do fiti. Wase wanakaa.
So wanafaa kuwa tu wana, but it's how you set your standards.
Kama by the way ni venye mnaiset.
Yeah, ukionyesha wase mapromoters tei inaweza na food.
Ah, ni akajua mse ni teina food atakama.
Ah, si ni hivyo. Yeah, exactly.
Muitie food. Alafu mwambie kuna mzinga. Cheki kipull up. By the way, ni kama na nini kwa sikia sika kuna ngoma usema appearance tu.
Yeah.
Na si imbi wimbo yoyote. Kuniona tu hapa nataka 10 G's.
Yeah. Hata hiyo ni kidogo.
Na hiyo ni kwa kitambo, hiyo ni kama kitambo. Alisema appearance ni 10 G's. Niko sure ni saa hizi. Ukimpata na hiyo kiburi saa hizi imepanda sana.
Yeah.
Na pia wewe inafaa unajua.
Nafaa kwa hivyo, sio kiburi, ni kujua value yako.
Ukiangalia penye umefika penye umefika saa hizi kama Ska amefika. Hauwezi kuja ati alipo 10K hizi.
Yeah, ukishajua value yako, usiwahi kuwa na hizo watu watasemaje ama nini nini. Yeah, cause wewe mwenyewe ndo unajua what you are bringing to that business. So mi najua nikipull up hapo watu watakuja.
Kwanza ati nikipoza ati kama tuseme venye wanafuatananga na Kibe, unacheki leo wako the tunnel.
Yeah.
Kibe amepost, Ska amepost. Wazee wanapull up mbaya sana.
Sana sana.
Yeah. Yaani watashika mic ni aje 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 nini nini, Ska rap kidogo, si wajitoa ni hivyo, nyinyi mmeuza hawa si wote wamekunywa mabia hapa na mamizinga.
Yeah.
By the way, jo wasanii jo. Maana alafu msee uingie, unajua tulianza kuona pole pole tu. Uboy ameingia tu kwa Madrid tukiona pole pole, wameachana na ile gang yake pole pole kwa streets pole pole hadi until now.
Alipotea by the way, though mi si fan ya hizo ngoma zao sana. But nakumbuka nilikuwa namuona, but siku hizi I don't see.
Niliingia tu hivyo. So hata kina nani walienda wapi? Hao wengine wawili. Odua Murang'a na nani? Juu siku hizi hata nimekaa bila kusikia ngoma watu.
Siwezi kukwambia.
Man, fame ni mbaya. Kwanza hii ya usanii ni mbaya. Juu Stupid Boy pia naona napata live ako TikTok live.
Mbaya
By the way, huyu boy kuna ngoma yake ndio ilikuwa kusema. Hadi wakatoa remix na Major.
Sasa yako tu pale ameparara.
Man, nashangaa rada ni gani? Ni mbaya, ni mbaya.
Ni usanii, ni usanii, inaitwa usanii.
Ni usanii ni ngori. But then alafu speaking of usanii, kuna msee nimechekia hapo TikTok akizua ati promoters wa Doha wanaleta ma musicians millennials. So sisemi ni Prezo, lakini Prezo anafaa kukaa.
Prezo amekaa, Nadia Mukami pia, Nadia Mukami pia yuko.
Already ako huku. Nadia yako. Nadia yako kuna siku nilikuwa nacheki event yake juzi usiku.
Amekaa. Yeah. Nadia 10 ilikuwa fiti.
Aya.
Aroboi akaenda hapo akajaibisha. But as we speak ako amestep Doha.
Ako Doha, aya.
Yeah, na Prezo pia ako Doha.
So pia kwa Matrix, I think.
Yeah.
Pia Prezo amekaa.
No, ako Nadia ako Club Kaira.
Oh, aya. Siku hizi sasa huyu msee alikuwa anasema promoters wamekuwa wakileta musicians wa millennials.
But nani ametoka huku juzi? Unaitwaje?
Nani? Toxic.
Toxic.
At least Toxic. Hata mwenye alileta Toxic, nasema Toxic iko fiti. Mimi hata msi usema walete. Wase tu walete, hawa watu waleta ni waleta wakardinali, hata waseme entrance Ni road. Yes, wata demand more, najua, lakini ni sawa. Juu hiyo kitu itajaa.
Mi hata walete nani, I don't think naweza enda.
Huwezi enda.
Naweza enda tu Double Trouble akikuja, mtu kaa Red Sun au Albert Toxic,
Sikuangi fan sana.
nani.
Mimi Wakadinali ndio siwezi kosa kuenda. Na nani mwingine? Kuna msee fulani lakini najua saa hizi bado hajashika. Lakini ataka kuondoa hata Toxic hadi.
Nani upcoming?
Anaitwa Moti NRG. Ubo ngoma zake ubo ni mkali. So with time atakuja, najua tu.
But between ngoma za millennials na Gen Z ni gani vibe?
So tuseme Gen Z, actually kaniambia nitaje musician mmoja very young. Mimi najua tu Toxic peke yake. Na pia si ngoma zake sizisikizangi as such. Ni ile venye ina trend nitaisikia sikia hapa na pale hapa na pale. Na Moti yes, but ukisikiza ana aziko ziko sexualized. Ngoma zake ziko sexualized. Ni life ya ghetto, crime na nini ndizo naimba. Unaona?
Yeah.
Tuseme Wakadinali si Gen Z. Unaona ngoma zao hata unapata zile ngoma nitasikiza mostly ni za hapo before. Before 2025, 2026. Juu hizi zingine za imekuwa ni mahits tu, lakini za hapo before zilikuwa ziko fiti. So pia ukisema walete wenye si millennials, na wengine wataleta. Sasa hizi wenye wanasema tu ni Toxic. Hawa si wengine kila mtu ako na ngoma moja moja. So tukileta huyu msee hapa kwa ngoma moja mtasema ni aje huyu msee hii ngoma moja ameimba mara mbili ni nini?
Yeah. Atapiga ngoma moja alafu show iishe, mwekewe reggae hapo.
Alafu mnaenda wapi? So by the way, to some extent enyewe brand nileta msee ako na catalog. Nikileta Wakadinali wako na album kama 5. Na najua kuna ngoma mtu ataka washinde wakirudia.
Yeah.
So hiyo iko better, unaona. Lakini sasa nikileta msee ana ati mangoma kadhaa, yenyewe itabaki ni nimewacheza tena.
Yeah.
So I think but so umesema ya Redsan ikikam unaenda.
Yeah. Of which dhani kama anaweza kuja.
Aha. Double Trouble no.
Yeah. DJ.
DJ Double Trouble.
Hiyo show yake siwezi kosa.
Zingoja. Mimi inanigonga DJ Rambo. Oh, Double Trouble nimemcheki. Huyo alikuwa Ghetto Radio.
Yeah, man. Hiyo time alikuwa Ghetto Radio nilikuwa fan deadly, sikuwa na hata show yake.
Nimemcheki.
Siku moja tukibonga jua akaniambia promoter akija atatokea.
Goteana. Haya, alida hivyo.
Eh, ni Arif. Sina.
By the way msee ama nini?
Mse ukimDM anakujibu eh.
Anajibu tu fiti. By the way, Bigfoot. Nilikudia hujai nijibu mbwa. Si nini fan, mimi ni fan. Maana nimesikiza mix ya Bigfoot mbaya.
Yeah, nakumbuka by the way.
Kwa nikamwambia nitumie link na download.
Hiyo time ndo ulifanya niingie TikTok by the way.
Na nikakwambia kwa live, si ndio?
Eh, kusikiza hapo.
Niko hapa Wakadinali nitumie link ni download, akanitumia.
Eh.
Roots zingine hapo mama yangu, hizo roots ziko zinanibamba.
Atajatokea pia promoter akija.
Hata hajatokea tu.
Eh, atajatokea.
One watch. Hiyo life si basi ndio at last imenini imelala hivi.
Yeah. Nimekubali eh? Yeah. So, inakuwaje?
Na sina mambo rada.
Kutulia tulia jo. Eh.
Kuna kitu nilikuwa nimekushia hapa nimesahau. Naona kuna kitu nilikuwa nataka nimesahau.
Vitu mob sijui kama mnazichekicheki. Kuna hii story ya Riggy G alikuwa amesema hapa wasee anafuta kazi Yesu.
By the way, kuna kitu ni encourage, nini nifurahisha.
Eh, yeah, sana.
Hadi wengine wewe kutoka kazi ya supervisor hapo mnataka kujiua. Mimi nilifutwa kazi ya deputy president na nilikuwa nimetafuta, si ati niliandikwa.
Deputy President. Yeah, 7.1 million votes.
Imagine hizo votes zote 7.1, hata kama kila mtu angenipea bob ningekuwa nimeomoka.
Yeah.
Na nikatoka sikuna, nikapumzika, nikalia, nikarudi. But hiyo ni encouragement moja moto.
Encouraging sana. Yeah.
Juu yenyewe hakuna ni job gani unaweza lose iko that high. Alafu unajua tuseme mtu akilose job inakuanga kuna si wamejua, lakini si wase wengi. Hii sisi wote tulijua huyu msee wamemtoa.
It should not be a question of ni wase wangapi wamejua, cause at the end of the day hizi jobs tumeandikwa kazi and for no reason unaweza pigwa simu tu ambiwe kesho usikuje, naona, ama tu project ikuwe terminated, ama tu like Things happen.
Na by then hapo kadhot kana kuanga tu kwa mind.
We are in a foreign country. Hata kama uko Kenya.
Well, things happen at home.
Things happen. Yeah, na unaambiwa kesho hakuna kazi. So it should not be a big deal. Mi nakumbuka wakati tulitoka hizo job za county, I think ni kushow vile ili happen. So Riot, mtu akasema saa 8 tusipatikane kwa any county premise.
So ngoja, mlikuwa hiyo ni before mfutwe ama ni pesa ili delay?
Si pesa delay, ilikuwa story na appointment letters. Tumepiga kazi for like 3 years, hakuna appointment letters. So Public Service Board wakasema tu apply job tena. So union wakatuita meeting.
So ngoja, appointment letters. Kwani mlikuwa umeandikwa in what terms kazi?
Tulikuwa, no, hizi jobs, no, zilikuwa permanent.
Temporary ama casual workers?
Kuna wale waliingia through the right way na kuna wale wengine na watu kama mimi nililetwa na Nimrod Mbai, MP Kitui, si huyu tu, huyu tu.
Na mtu uko na mtu wako. Huyu ni nani? Ule Michael Bodyguards
Eh, huyo huyo. Yeah, alikuwa CEO, alikuwa chief officer, right? Yeah. Of, yeah, no, what unit, department, decentralized units.
wa Mtua. Wa
Hiyo ni unit iko kwa county. I think it's the biggest.
Aha.
Yeah, 'cause ina consist of this inspectorate, kuna tu docket mob hapo ndani yake, but inspectorate ndio, yeah, ina hold weight hapo kwa hiyo department.
Aha.
So ukapata sisi hatuna nini, hatuna papers, but tumepiga training, 'cause training tulipiga ya paramilitary. So yeah, training na tukafanya kazi, tuko kwa payroll, ni paper hatuna.
Training fit, kila kitu nini, kuhandle situations.
So union akatuita akatuambia, "Mnabeba ufala, msiapply job." Actually walikuwa wanataka kustreamline, tulikuwa tu ile casual interview, upewe barua. Ah, union akatuambia hii ni ku waste 3 years, 'cause hiyo barua itakuwa backdated.
So tukisema tunakuandika kazi kutoka leo umepita leo.
Yeah, so years of your service itakuwa into zimeenda into waste. Ah, tukazua. Ah, sasa akaingia kwa streets, no, tulienda tu kwa ofisi ya gavana, alikuwa anaenda shughuli Masinga.
Aha.
So akitoka Masinga alikuja akatuaddress na akaenda. Ya mambo yenu nitashughulikia nini nini, anaita chief county secretary. Ah, hawa watu wapate barua zao. Hiyo ni mbele yetu.
Gavana amesema.
Pale nyuma amewaambia ase saa 8 asikuwe kwa county premise. Ikakuwa hivyo.
Usitaki kuwaona.
Yeah. So sasa akaanza ku demonstrate sasa, ikakuwa ni ile wanaenda kwa streets. Think mimi nilienda nikakata pesa yote ilikuwa kwa account. Hiyo mshahara ilikuja pia nikakata yote ikaisha, nikaanza life.
Raia.
Yeah. So anyway, I'm not saying
So kuanza kusema ati osa nijifungie nini?
nazi nijifungie wapi?
Ni futa dust off na kuingia, rudi kwa mchezo.
Nijifungie, siko county anymore. So mi nikaanza shughuli zangu. I think nilikaa home, nikaingia coast tena, mambo yangu pale highway. Kakaa hivyo kidogo, ndio baadaye nikarudi home. Nilikuwa tu like naishi, lakini nilikuwa naishi fiti.
Yeah.
Nilikuwa naishi fiti 'cause I didn't siku feel entitled, like hapana, mbona nimepoteza hii job, unaona?
Tumechangamka tuna.
So there's always that part ya acceptance, which is the first step in healing process. Everything starts from acceptance. Ukiheartbreakiwa, kubali.
Kubali, eh.
Ukifutwa kazi, kubali.
Kubali.
Whatever negative thing inacome kwa life yako, kubali imehappen. Then from there, what else can I do?
So naanza what's next sasa.
Najua, yeah.
Na usi hold on sasa kwa hiyo nini.
Usi hold on, usi hold.
Ushapewa barua, shatoa barua.
Kuna saa hold hata like years later manze unapata tu msee hapo. Alafu the worst thing ni asa matu ulikuwa una harass, wanajua ulifutwa. So wanakupata kwa kona tu kidandi hapo, maybe kunaweza kuwa na msee ajui kama ulifutwa umtoanishe.
Nasikia ni nini, alafu unajua they don't know how to hold their words. Anakushautia, ako kwa mat imejaa abiria, alafu anasema aka mtu kalifutwa.
Hizi zile siku mlikuwa kwa kaunti wewe.
Hatukupatii. So unacheki vitu kama hizo.
Saizi gari unalipa, lipa matatu kwanza.
Rudi home, enda ulime msee.
Juu by the way ndio kitu ingine. Kama una kalio na bondea. Aya, ye unakuja kudandura.
Yeah.
Wewe, leta yako kwanza.
Exactly.
Na mimi kabla ingie matatu nipatie 50. Hauna haya, panda ingine. Juu inakuwa ni zima, wewe ndio ulianza hivi.
Yeah. Mi hata hiyo time nikifanya hiyo job, I used to pay mat unless ni best yangu na ameniambia. Hata sahii nikienda mtaa, for instance, if natumia matatu, kuna best yangu tu naweza pala gari ni yake, ama yeye ndo ako dere asema, "Ah, usichukue pesa umse."
Ya, huyu ni muri wangu.
Na mi nafanya heshima, nangoja gari inajaa, nashika chuma.
Yeah, nenda Javelin hapo quick fast. By the way ndio nini? Juu ama hata nita apalo kwa mlango utashinda nawe sasa tupige soi at least hapo.
Ama waambie piga piga lap. Trip ya mwisho mi ndakuwa nashikisha mahali fulani, trip ya mwisho tunashika nayo, wewe piga.
Nipitie tuchikiniaje nitatofu.
So hivyo.
By the way, juu tena kuja kwa kazi yangu nini sana.
Exact.
Si ni mamuri unaona kwa job wewe msee ukifunga nipitie hapa tuunganishe.
Yeah, man.
Wewe si anajua fomu ya leo imejipa sana.
Kabisa.
By the way, juu.
Yeah, so choice ni zako, uko na choice mob. Ukiamua kukaa pale chini, Riggy G alijifungia siku nne akatoka. Oh.
Juu yenyewe juu huo msee kama kuna mimi hata siku expect atatoka hivi. Sasa huyo sasa ameisha. Tutakuwa tunasema alikuja akaenda.
But, kila mtu alikuwa anafikiri hivyo, hata politicians kina Ichung'wah alikuwa anasema, "Ah, huyu ameisha," but alikuja alirudi na force ingine watagwana.
I think huyo mzee alikuwa like hapana. Na huyu ati huyu ni hivyo. Mr. Dorcas saa hizi. Sikia kama wanta Sudi anapenda kumdunga.
Yeah. Yes.
Dorcas, umekaliwa na bibi najua. Mr. Dorcas. By the way, amejaribu. Alafu nasikiaje historia ya Uhuru kuunganisha hizi nini zote? Kaform coalition moja kubwa kina Sifuna, Gachagua, wote Martha Karua wote pamoja.
Hiyo itakuwa fiti. Nilicheki kuna Kalonzo, kuna Matiang'i, kuna Karua, Sifuna, Riggy G. Call them wase wote, but hatuwezi ishi bila power sikumwona hapo.
Yeah. Na ni power. Si power wako na UDA bado wanaongea.
Oh, na negotiate.
Juu ya nini? Sasa inabaki ni kama
So huyo ana impact, huyo hawezi convince hata mtu huyo afanye any shit sahi.
Yeah.
So yeah, Uhuru akifanya hivyo, 'cause mse anajua sana, anajua kila kitu na anajua huyu mtu mnadili na yeye.
Nani Uhuru?
Si alituon. So anataka kutusaidia by bringing us pamoja watuondolee hii shida, which I feel it's the end goal. Umse aende.
Huyu msee aende. But mi sasa hata nimefikiria, yani nini Ruto alimfanyia? Juu Uhuru wapi?
Yeah. No, si ati ampendi Uhuru, alikuwa in as much as pia yeye kama president kuna areas alifail, he was ni msee tu wa watu, unacheki.
Juu kona hizi. Yeah.
Yeah, despite hizo flaws zake na failure zake.
Juu yenyewe hakuwa perfect, yes.
Yeah, hakuwa perfect. Yeah, not even near to perfect. But he was way much better compared to this guy.
Juu, manze juu Ruto.
Yeah, at least hata kama yeah, kuna vitu tangible alifanya na kuna but siku hizi vitu ni extrajudicial killings, abductions,
Yeah. Hiyo panda sana. Man, makarao amekuwa
high cost of living manze. Na niko sure mahali Uhuru aliacha vitu, cost of living na commodities, most of them saizi zimedouble.
zimedouble.
Yeah.
Mafuta alikuwa ameweka subsidies ikatolewa tu. Na sasa ikapanda hata zaidi.
Ikapanda. So he knows.
By the way, hiyo coalition inaweza saidia.
And of course this guy being his deputy, kuna vitu alikuwa anamwambia maybe anakataa. So since hizi vitu alikuwa ananiambia nakataa, yeye sasa ndo mwenye kuimplement, sasa anazifanya yeye mwenyewe 'cause he's the king, is head of the table pale.
Azifanye saa ya mwenyewe.
So yeah, I feel it makes sense, makes sense.
Hiyo coalition lakini sasa round hii waagri vitu mzuri juu wasianze kutuletea tena ma contracts.
Yeah, hakuna
Ati tulisema huyu tutaambia hii kiti na nyinyi tutawapea barabara. Sisi wote tunataka nini development.
Hatutaki mambo ya barabara. Barabara haifai kukam kama favor, because you're not developing these roads from your pocket.
Amshaanza kuambia
Ni our tax.
Hii yote ni tax yetu.
Nashangaa sana MP akisimama ama president aanze kubrag about 60 kilometer tarmac. Ni kama sasa mimi mwenyewe nikajitolea nikatarmac road ya kwetu, na mimi si MP, si elected leader, hapo naweza sema ni, but wewe kama elected leader you should not be seen bragging umetarmac.
Tumetufanyia, kwani tulikuwa tunakuweka hapo kufanya nini?
Hiyo ni pesa yetu, ni ushuru yetu imetufanyia kazi.
Na tunakulipa mshahara. Hiyo ni
The only thing you pushed, yeah,
Kumake sure imefanywa vizuri, budget iko sawa, hakuna wizi.
only that.
Hiyo ndio kazi tumekupea, simamia hapo.
It's like what to promise then deliver.
Eh.
Yeah.
So unaona hapa tunafaa barabara, shule, mahosi.
Exactly.
By the way, coalition jo, wacha tuone vile itakuwa juu. Kama saizi Gachagua pia anapiga kelele. Anasema Weta alipata kenye alitaka.
Na Mudavadi na akatulia, alipewa ofisi na bibi.
Musalia akapata kenye alitaka. Ah, Waluhya walikupata. Yeye na bibi.
Alipewa ofisi na bibi yake pia.
Guy ma ukiwa yenyewe nani Gachagua unachoma.
Na ni kweli, I think kuna after hiyo speech ya Kasongo pia Mutula Kilonzo Junior alibaki ameongea kitu ilikuwa ya maana sana, very important, cause alianza kubonga stori za 2060, akamwambia jo, hatutaki, kuna Mkenya ajui usiku atakula nini, kuna msee ajui kesho atafanya nini.
Yeah, saizi.
Hawa sasa wanataka like instant solutions ama vitu zinawasaidia kesho, unaona. We need roads, we need so many things, but wacha kutu promise 20, 2060 manze, hata wewe mwenyewe 2060 utakuwa
Yeah. Hautakuwa. For now, wacha tu ndio sahii kuna msee ako na shida ya tumbo tu kukula tu.
To improve life ya umsee by bringing things zenye ataona impact. Yes.
Na ni leo leo tu tumbo ndio
Yeah, leo leo, kesho kesho hivyo. So na nikajiuliza, nikabaki hapo pia ninajiuliza, Canada ni wapi?
ni Singapore.
Singapore tulifika.
But Singapore ilikuwa inataka
Kuna Canaan ilikuwa ya baba.
hapo tuone ya Singapore tu, kana ni baba.
Oh, hiyo tuli
Inaonekana baba akaenda kwa baba.
So tuko na Singapore.
Ah, Singapore less than 2 years tena Singapore tusahau.
Singapore kuliendaje? Hiyo story ilisaulika hiyo. Tusahau sasa, tuingie 2060 bana.
So hii Singapore ilikuwa ya kutuuzia affordable housing peke yake.
But they talking of them, ah, yeah. Nimecheki wasee wanalia, hawa wanaitwa house owner, wanalipa monthly fee ya 3000 and they are not getting the services. Unakumbuka juzi tukibonga story ya lifts, elevators zenye zinataka servicing. Sasa wanalipa pesa hizo vitu zote, but lift hazifanyi, constant water low, maji hakuna, like they are not getting services for the money wanalipa.
Oh, lo, lo, lo. Na wanani sasa 3K ni ya rent.
Alafu hawalipi kwa ilikuwa National Housing, now they are paying to some other, yeah,
Kashaka kampuni zingine private tena.
not to the National Housing.
Shit, shit. So every month 3K.
3K.
Na hizo keja ni mingi.
Yeah, kwenda juu kikwa ni stairs jo inakuwa mtihani.
Ati lift haifanyi.
Na kuna
Mtena hakuna maji. Yeah. Mitungi ni stairs.
Mtungi ni stairs msee.
Ai, so that means hata nikikuletea maji nitaweka cost ya delivery.
Definitely. Kwanza kutoa pale chini kupandisha juu, wewe ufanye mistake uniambie nikuletee juu.
Juu kutoa tu niki exactly hiyo delivery unalipia.
Yeah. Hiyo unalipia.
Unless nitaleta pale chini ni sawa, but nikipandisha utalipia.
We ni shuka uchukue.
Juu, by the way, nini? So that means kama hakuna maji, lift hazifanyi, hizi mashida ziko, insecurity lazima itakuwa iko pia.
Definitely, yeah.
Juu sasa
Insecurity iko kila mahali Kenya, wasee ndo wanaangushwa angushwa ovyo ovyo. I'm even wondering, kwani kila mtu ako na gun Kenya?
kwa nini?
Wasikia watu wanapigwa marisasi today broad light.
Oh, by the way, ule yeah. By the way, madha pia jo. Maana alafu ni kama movie unashangaa.
Na ni si yeye peke yake Kwa shingo.
Unapigaje mtu risasi hizo zote? By the way.
Na anaokota hizo cartridges.
Tena wanazibeba?
Ni moja ilipatikana kumaanisha tu
Shit, walizio. That means ni wase wanajua kenye wanafanya. Hiyo ni moja ilikuwa kazi imepeanwa.
Yeah, so.